Na mtazamaji wa Trend TV, bwana, mambo ni mazito, mambo ni meusi, tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba bwana, huko mtandaoni, kwanza kabisa DIAMOND Platnumz baada ya ile kauli ambayo alikuwa ameitoa siku kadhaa zilizopita, watu wengi sana wametokea kumsema vibaya wakidai kwamba bwana DIAMOND kitu ambacho amekizungumza si jambo zuri, ukizingatia kwamba Watanzania wanaolalamika kwamba maisha magumu na nini, sio kwamba labda hawafanyi kazi, bali ni kwamba kazi zipo lakini maslahi ni madogo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo suala la DIAMOND kuwaambia watu kwamba wafanye kazi waache lawama ni kitu ambacho kiliwakwaza watu wengi sana. Sasa DIAMOND akaweka ujumbe ambao tumesha kusomea katika video zilizopita hapa Trend TV, lakini pia haikuishia hapo. DIAMOND bwana ame double down, wazungu wanasemaga hivyo kwamba watu walikuwa wanatarajia kwamba DIAMOND ataomba radhi, lakini haijawa hivyo. DIAMOND ame double down ya kwamba kile alichokisema amekitilia mkazo tena kwa mara nyingine jukwaani.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusuf pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asifa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya, utamwekea mtu mwizi. Sisi wote tuna Rolls Royce, sisi wote tuna Bentley, tuna magari ya kila aina. Yametokana na kazi.
Jiwagoni mbona hujaitaja?
Tuna majiwagoni, tuna magari ile Benzi, tuna ma Maybach.
Benzi.
Fanya kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya. Fanya kazi.
Yeah, so hiyo ni kauli ambayo iliwakwaza watu wengi sana, lakini baada ya muda watu walidhania kwamba huenda DIAMOND bwana ataomba radhi kwa hiki ambacho amekisema, lakini mambo hayajawa hivyo. Umeona bwana, na mpaka kuna baadhi ya wadau walimpa ushauri kabisa DIAMOND waziwazi kwamba inatakiwa aombe radhi kwa mashabiki ambao wamewasema hivyo, maana wadau wamesema kwamba alichokizungumza ni kama vile kejeli na kebei kwa watu ambao wamekuwa wakimsapoti kwa miaka yote hiyo mpaka kufikia pale alipofikia. Umeona bwana. Kwa hiyo maneno ambayo aliyatumia au maneno ambayo yeye alichagua kuyatumia kuyazungumza ni kama vile alikuwa ni kama vile kejeli kwenda kwa vijana ambao wanajitafuta. Umeona bwana. So hii ni issue ambayo kiukweli bado imewakwaza watu wengi, japokuwa kwamba kuna watu walimpa ushauri aombe radhi, lakini hapana. Kule Mbeya DIAMOND ame double down kama alivyosema hapo awali, ni kwamba amesisitizia swala lile lile, yani DIAMOND hajarudi nyuma. So wadau japokuwa amemshauri kwamba bwana aombe radhi, kama kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa PCK, huyu ni promoter wa mziki, amempa ushauri huu hapa, kwanza usikilize and then nikwambie alichokifanya DIAMOND kule Mbeya.
Acha niwaambie kitu kimoja. DIAMOND, no matter what, unatakiwa uombe radhi mashabiki zako, fans wako, kwa sababu wewe huwezi kujiita kioo cha jamii alafu usiwe side ya wanyonge. Unanielewa? Alafu na kuinsist eti watu wafanye bro, hey, kuna watu wanafanya kazi 24 hours. Sema kama Mungu wewe kakufungulia milango, usimuone yule ambaye hajapata ukamuona mvivu, usimuone yule ambaye hajafanikiwa ukamuona mzembe. Bro, kuna watu wanafanya kazi zaidi yako wewe unavyotumika. Unanielewa? Sema wewe kaa chini, mshukuru Mwenyezi Mungu kakufungulia milango, kakubariki kwa njia yote, lakini usitake kuwaona kwamba wote ambao hawajafanikiwa kwamba ni wazembe. Unaona? Alafu kingine, unapotaja hayo magari sijui nini, trust me, huna gari kwa sababu gari zote mlizokuwa nazo Tanzania zinakuwa ni second hands. Unanielewa? Alafu tajiri mwenye pesa waga jigambi kwenye mitandao eti na miliki hiki na miliki hiki. Never. Pesa haitakagi kelele kabisa, na ndio maana ukienda benki hujawahi kusikia kuna rusha roho, kuna disco. Ukienda kwa matajiri ambao wanaishi kwenye mansion makubwa. Anyway, acha niwaambie kitu kimoja.
Ya, So huyo ni mmoja kati ya wadau anaitwa PCK. Huyu ni promoter au bwana, yeye amekuja kuweka ujumbe huo. Sasa Diamond bwana kule Mbeya ni kwamba amepanda jukwani na akasisitizia swala lile lile kwamba vijana natakiwa wafanye kazi.
Umeenda kutazama show zake na picha zake, ile definition ya kwamba tunataka Watanzania tufanye kazi, tunataka watu wapige hatua, ndio tulifanya Marekani.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Diamond na ametolea mfano kwa Rayvanny akidai kwamba yeye anachotamani kukiona kwa sababu kule ni Mbeya. Kwa hiyo Rayvanny amekuwa ni mfano mzuri sana kule Mbeya kutokana na kwamba ni kijana ambaye ameonekana wazi kabisa kwamba amejituma, amefanya kazi, amepiga hatua, ameenda mbele. Kwa hiyo Diamond amemtumia Rayvanny kama moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatumika kama mfano wa vijana ambao wanayojituma kufanya kazi. Hivyo basi ameendelea kutoa msisitizo kwa vijana wengine kwamba wembe ni ule ule, inatakiwa wafanye kazi. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hapa kuna page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana nataka Watanzania wafanye kazi. Diamond amezungumza hivyo. Then hapa chini bwana katika caption hapo akaandika kwamba bwana msanii Diamond Platnumz amewataka Watanzania kufanya kazi kwa bidii ili kuondokana na umaskini, huku akisisitiza kuiga mfano wa vijana waliofanikiwa, akitolea mfano msanii Rayvanny ambaye ni msanii ambaye anatokea mkoani huko Mbeya. Lakini pia vile vile Diamond ameyasema hayo katika viwanja vya airport ya zamani jijini Mbeya wakati wa mapokezi ya mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoelewa kampeni zimeanza, hivyo basi Diamond bwana amezungumza hayo huko Mbeya katika viwanja vya airport pale mbele ya Kadamnasi au vibwana mambo hayo. Sasa ukiachana hiyo ni kwamba hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kama unavyoelewa. Kuna mtu anasema bwana, huyu kaka nilikuwa na mheshimu sana yani. Ukimsema vibaya nilikuwaga napigana na watu navuta brazia, ila sikujua kama ndio amekuwa na dharau namna hii. Haya, mwingine amesema kwamba bwana, kwani hawa watu kwa nini tusiwani follow? Kwa mtu anasema bwana, hivi Insta hakuna sehemu ya kurusha jiwe aisee, huyu ameuliza hivyo. Haya, mwingine huyu hapa amesema bwana, huyu mshikaji bwana kweli ametuzingua. Kwa msema bwana, kiukweli fanyeni kazi tu, msikwepe ukweli mchungu. Umeona bwana eh? Haya, mwingine huyu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kwani hiyo kauli ina ubaya gani? Mambo hayo. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation. Ukiwa kama mdau, na wewe pia una maoni gani kuhusiana na hili? Weka maoni yako bwana na wewe katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.